Tulivyokuwa tumesema hapo awali kwamba atakuja kwa ajili ya kutufungulia mafunzo, japo tumekwisha kuanza, lakini anatufungulia. Lakini pia kutakuwa kuna zoezi la ugawaji vyeti na zawadi kwa wale mawakala ambao wamefanya vizuri zaidi. Kwa kwetu Mpwapwa ni mara ya kwanza. Kwa kawaida huwa tunafanya mafunzo kwa wakala mmoja mmoja tunapompelekea mashine, lakini tukaona ipo vema kukaa nao kwa pamoja, kuzungumza nao ili wao watusikie yale tulionayo, lakini na sisi tupate nafasi ya kuweza kuwasikia yale walionayo. Benki ya NMB ilianza huduma ya mawakala mwaka 2016 baada ya kuona zipo sababu mbalimbali ambazo zikatufanya tuanzishe hiyo huduma. Moja ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunarahisisha huduma kwa wateja wetu, lakini pia kupunguza msongamano ndani ya matawi yetu. Kulikuwa kuna msongamano mkubwa sana kiasi ya kwamba ilifika mahali watu wanaweza wakaichukia hata benki ya NMB. Lakini kwa kuliona hilo tukaona tuanzishe huduma ya mawakala ili tusogeze hiyo huduma karibu kwa wateja wetu, lakini iwe ni rahisi pia. Tumebanwa na kukaa dirishani kulipa hela na kupokea pesa.
Asante sana. Ndugu mkurugenzi unayesimamia kitengo cha mawakala ni kanda vile, sio? Okay. Meneja Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Wengi huwa wanasema uzima ndo kila kitu. Mengine haya Mungu anatupa, anatujalia siku baada ya siku. Lakini pia mimi sio mwanasiasa, kwa hiyo nitakuwa na machache ya kusema. Haya ni mafunzo muhimu sana na yana tija kubwa sana. Umeeleza mafanikio, umeeleza malengo ya mikakati ya kuanzisha mawakala na kuhamasisha, yote nimeyasikia. Lakini mimi nikupongeze kwa sababu mtu anaweza akawa na wazo akalifanya kwa udogo, lakini asiwe na mikakati endelevu kwamba natamani nifike hatua hii. Kwa hiyo nikupongeze. Pili, nipongeze mawakala wote. Sawa jamani, ninawapongeza kwa dhati, kwa moyo wa uthubutu. Moyo wa uthubutu, hii ni biashara. Mnanielewa? Hii ni biashara. Biashara yoyote au mfanyabiashara yoyote lazima awe na moyo wa uthubutu. Japo unapata mafunzo na nini, lakini ule moyo kusema hebu nithubutu nifanye kitu, ile ni step kubwa sana kwa mtu anayeelewa swala zima la kibiashara. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa ya wananchi au watu wetu wanaotuzunguka, hakuna mtu asiyejiassociate na fedha. Yaani kila siku hela ndo jawabu la mambo yote. Sasa mtu yote anayedili na hela, tumetoka kwenye ile hali ya benki pale, sasa tunakuja kwa wakala. Ni mtu ambaye yuko very sensitive sana. Ni mtu ambaye kwanza ni muhimu, ni mtu ambaye anaangaliwa kwa jicho tofauti, sio kwa viongozi tu au kwa usalama pia, lakini hata kwa wananchi wenyewe, kwa sababu wanajua wewe ndo una fungu pale. Mwingine kwa haraka haraka anafikiria kwamba wewe ndo mtatuzi wa matatizo pale ya haraka haraka. Sasa hata kama akijua kwamba kuna kutoa au kuna kutuma au kuna kuweka, lakini anachojua kwamba wewe una hela inaweza kawa solution kwangu mimi. Kwa hiyo sasa panapotokea mafunzo haya watu tunashikamana vizuri.
Kwa majina mwite Daudi Shamuga, atafuata Lina Chali. Na twende chapu tumalize mapema. Josephine Hapa. Naitwa Mr. Wila, ni meneja wa mawakala kwa kanda hii. Tunaposema kanda hii, maana kwamba ya Dodoma, Singida na Manyara. Niwashukuruni sana kwa kuja, kwa kuitikia wito na kwa kuja kwa muda ambao ni mwafaka. Mwenzetu hawajaja, tukaendelea kusubiri, lakini wakati tukaendelea na kitu fulani.
Naitwa Josia Mjabuso, ni wakala wa NMB.
Ndio.
Faida kwa wakala Mujabuso.
Uko wapi Mjasia? Mjabuso uko wapi? Hapa.
Niko round about keep left.
Okay. Ah, haya.
Yeah. Faida anayopata wakala au anazopata wakala, kwa nitazungumza chache.
Ndio.
Kwanza nyepesi ni ile commission.
Kamisha.
Alafu nyingine, wateja wanapokuja kupata huduma za NMB basi wanapata na mahitaji mengine au wanunua vitu vingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwamba kumrahisishia mteja kupata huduma mahali alipo pasipo kupoteza muda wake na gharama ya kwenda kupeleka ila na usalama mpaka anapofika.
Ndio. Sawa.
Ni faida mojawapo.
Sawa kabisa.
Naitwa Julius Severini Kisomeko, natoka Iyenge Mpwapwa, ni wakala wa NMB. Nimeanza kufanya huduma hii kuanzia 2016 mpaka sasa hivi na miaka 4. Wito kwa viongozi wa NMB, naomba kwamba waboreshe hii huduma kwa sababu inasaidia kwa mazingira tunakotoka huko kijijini. Kwa hiyo huduma hizi ambazo ama kero hizi ambazo nimezitoa zishughulikiwe.